Wa Halmashauri ya Wilaya ya Mbozi, Mkurugenzi Mtendaji wa Halmashauri, waheshimiwa madiwani, wakuu wa idara, timu ya wataalamu kutoka TASAF makao makuu, mratibu wa mkoa, washiriki wa mafunzo, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa. Aidha, niwapongeze wote mliofika kuhudhuria kikao kazi na mafunzo haya ya kujenga uelewa kuhusu kipindi cha pili awamu ya tatu ya TASAF. Ndugu mgeni rasmi, tathmini ya utekelezaji wa kipindi cha kwanza cha awamu ya tatu ya TASAF imeonyesha kwamba programu hii imechangia katika kufikiwa kwa azima ya serikali ya kupunguza umaskini nchini. Takwimu zinaonyesha kwamba umaskini wa mahitaji ya msingi kwa kaya za walengwa umepungua kwa 10% na umaskini uliokithiri kwa kaya za walengwa umepungua kwa 12%. Mafanikio hayo yamepatikana kwa walengwa kujikita kwenye shughuli za kukuza kipato na kujiimarisha kiuchumi kwa shughuli mbalimbali ikiwemo kilimo, ufugaji, uvuvi na kufanya miradi ya ujasiriamali. Haya ni mafanikio makubwa ambayo yanatakiwa kulindwa ili kaya hizi zisirudi kwenye hali duni ya umaskini. Ndugu mgeni rasmi, kipindi cha kwanza cha awamu ya hii ya tatu ya TASAF hakikufika katika maeneo yote. Kuna baadhi ya vijiji na mitaa haikufikiwa na maswali yalikuwa mengi kuhusu lini maeneo yaliyobaki yatafikiwa. Ni furaha yangu kuwajulisha kwamba maeneo yote ambayo hayakufikiwa katika kipindi cha kwanza muda wake umefika. Hivyo katika kipindi cha pili tutafika katika vijiji na mitaa yote ya Tanzania bara na shehia zote za Unguja na Pemba kwa Zanzibar. Kaya zote zinazoishi katika mazingira duni zitatambuliwa na zile zitakazokidhi vigezo zitaandikishwa katika daftari la walengwa wa TASAF na hatimaye kuanza kupokea ruzuku itakayoziwezesha kaya hizo kujikimu na kuanzisha miradi inayowatoa kwenye hali duni. Ndugu mgeni rasmi, kipindi cha pili kilianza kwa zoezi la uhakiki wa kaya za walengwa wote na kuondoa kaya zote za walengwa ambazo hazikuwa na vigezo au walengwa hewa kama walivyofahamika. Kutokana na malalamiko kutoka kwenye jamii kwamba ndani ya walengwa kuna watu ambao hawakuwa na vigezo, mfano kaya ambazo hazikuwa na maisha duni au kaya za viongozi na watu ambao hawakuwa wakazi wa maeneo husika au waliofariki, ilibidi kuanza na kusafisha daftari letu la walengwa kwa kuondoa dhana iliyojengeka kwa jamii ya kuwepo walengwa hewa kwenye mpango wa TASAF. Na katika zoezi hilo, kaya ambazo hazikuwa na vigezo ziliondolewa kwenye orodha. Ndugu mgeni rasmi, kipindi cha pili cha awamu ya tatu cha mfuko wa maendeleo ya jamii kinatekelezwa katika halmashauri zote 184 za Tanzania bara na wilaya zote za Zanzibar. Kipindi cha pili cha awamu ya tatu kitafikia kaya milioni 1,400,000 zenye jumla ya watu zaidi ya milioni 7 kote nchini. Mkazo mkubwa katika kipindi cha pili umewekwa katika kuwezesha kaya zitakazoandikishwa kwenye mpango kufanya kazi ili kuongeza kipato. Aidha, kipindi hiki cha pili kitahakikisha kwamba Huduma za jamii zinaongezwa na kuboreshwa ili kutoa huduma na kuendeleza rasilimali watoto hususani katika upatikanaji wa elimu na afya. Ndugu mgeni rasmi, walengwa watakaotambuliwa na kuandikishwa katika kipindi cha pili ni kaya zinazoishi katika hali duni kwenye vijiji, mitaa na shehia zetu. Wanufaika ndani ya kaya ni watoto wenye umri chini ya miaka 5 watakaohudhuria kliniki, wanafunzi wa shule za awali, shule za msingi na shule za sekondari, lakini na mama wajawazito na mwanakaya mwenye ulemavu. Mpango utatoa ruzuku za aina mbili: ruzuku ya msingi na ruzuku ya masharti kwa wale ambao wanatakiwa kwenda shule na watoto wanaohudhuria kliniki. Lakini pia kuna ajira za muda zitatolewa kwa mwanakaya mmoja ambaye ana uwezo wa kufanya kazi. Mengi zaidi kuhusu taratibu za utekelezaji mtayapata kwenye mada zitakazowasilishwa. Ndugu mgeni rasmi, napenda pia kuchukua nafasi hii ya pekee kumshukuru sana mkurugenzi mtendaji kwa kuweza kutoa wataalamu ambao wengi wao wanatoka ngazi ya kata ili kuja kushiriki katika mafunzo haya. Baada ya mafunzo, wawezeshaji watahamia katika vijiji na mitaa kuendesha zoezi la kutambua na kuandikisha walengwa na kwa kushirikiana na viongozi wa vijiji na mitaa. Aidha, wawezeshaji hawa watasaini viapo vya uadilifu ambavyo vitatumika pale itakapobainika kwamba katika eneo ambalo mwezeshaji amepangiwa kumetokea malalamiko ya kuandikisha kaya ambazo hazina vigezo. Viapo hivyo pia vitatumika kwa viongozi wa mitaa na vijiji. Hivi ni viapo vya kisheria na vitasimamiwa na kutiwa saini mbele ya mwanasheria wa halmashauri. Viapo hivi vimewekwa ili kudhibiti vitendo vya ukiukwaji wa taratibu katika utambuzi na uandikishaji wa kaya za wale.
Serikali iliagiza kutolewe elimu ya kutosha kuhusu mpango huu wa TASAF na namna ambavyo walengwa wanapatikana ili kuondoa malalamiko kwenye jamii zetu. Mwakilishi wa mkurugenzi amesema hapa. Sambamba na hilo, serikali iliagiza kwamba utakapofika wakati wa utambuzi wa walengwa, wawezeshaji na viongozi watakaosimamia zoezi hili wahakikishe kwamba wanaotambuliwa ni wale tu wanaokidhi vigezo vilivyowekwa. Ni imani yangu kwamba viongozi na watendaji mnaoshiriki katika kikao kazi hiki mtazingatia maelekezo yanayotolewa kwenye mada zitakazowasilishwa ili kupata uelewa wa kutosha utakaowezesha kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi. Na awamu ya kwanza ya mzunguko wa tatu tulikuwa sisi hatujazaliwa kama Songwe mwaka 2013, lakini jamii wilaya zilikuwepo, maana yake ni Mbozi na Ileje ndio walikuwepo. Kwa hiyo safari hii tunaingia tukiwa mkoa kamili wa Songwe, na maana yake sasa vijiji na mitaa jumla 121 vitahusika katika huu mpango. Kwa haya maelekezo yanayotolewa ya kwamba tuwapate walengwa kwa vigezo vinavyotakiwa, maana ni katika maeneo yote ya vijiji na mitaa 121. Ndugu washiriki, mapambano dhidi ya umaskini katika nchi yetu yameanza toka baada ya uhuru takriban miaka 60 sasa, na bado tunaendelea kupambana nayo. Utekelezaji wa shughuli za TASAF ni moja ya vyanzo nyenzo za kupambana na umaskini. Kaya za walengwa zaidi ya milioni 1 zimewezeshwa na TASAF kupambana na umaskini. Wapo ambao wameanzisha miradi ya ujasiriamali ambayo imewezesha Inawawezesha kuendesha maisha kwa unafuu ukilinganisha na walipokuwa mwanzo kabla ya kuanza kupokea ruzuku ya TASAF. Wapo ambao hali zao kiuchumi bado hazijaimarika, lakini hatutawaacha. Tuendelee kuwapa elimu, ushauri na maelekezo ili hatimaye nao waweze kutoka kwenye umaskini. Hilo ndio jukumu letu na ndio sababu tuko mahala hapa siku ya leo. Ndugu washiriki, muundo wa kipindi hiki cha pili cha awamu ya tatu ya TASAF umezingatia vyema changamoto ambazo zilijitokeza katika utekelezaji wa kipindi cha kwanza, hivyo kuja na maboresho zaidi. Elimu kwa walengwa inabidi itolewe kila wakati na wawezeshaji wetu ambao mko hapa leo. Mtapimwa kwa kuangalia mafanikio ya walengwa. Vile vile viongozi mliomo humu nanyi mna jukumu kubwa katika kuhakikisha kwamba walengwa wanapata kila msaada unaohitajika ili kuwakwamua kiuchumi. Tuimarishe usimamizi na ufuatiliaji katika ngazi zote kuanzia mkoa, halmashauri, kata mpaka kwenye ngazi ya jamii kwa kuhakikisha watumishi wanaofuatilia shughuli za mfuko wa maendeleo ya jamii hasa zile zinazohusu ustawi wa walengwa ili zilete tija. Maafisa wa kada mbalimbali, mfano kilimo, mifugo, uvuvi na ujasiriamali, wote mnahusika katika kufuatilia shughuli za walengwa ili wajikwamue kiuchumi. Ndugu washiriki, hotuba yangu ni fupi. Naomba nimalizie hotuba hii ya ufunguzi kwa kuwasisitiza watendaji kuwa waadilifu tunapoanza utekelezaji wa shughuli za mpango. Tukafanye kazi kwa uadilifu ili tufikie malengo ya serikali kupitia kipindi cha pili cha awamu ya tatu ya TASAF ya kupunguza umaskini na kuchochea ukuaji wa uchumi ukiwemo ule wa viwanda ambao ni ajenda muhimu ya serikali. Na kwa upande wa viongozi ambao leo mnajengewa uelewa kuhusu kipindi cha pili cha awamu ya tatu ya TASAF na taratibu zake, mkawe mabalozi wa kuizungumzia TASAF katika maeneo yenu na kuwaelekeza wananchi madhumuni ya TASAF na nini wajibu wao katika kuhakikisha wanatoka kwenye hali duni na kujikwamua kiuchumi. Tukakemee vitendo vya upendeleo na ukiukwaji wa taratibu katika kutambua kaya za walengwa. Hilo limezungumzwa na ndio maboresho yaliyofanyika. Tukakemee kwa kweli. Tutambue kwamba walengwa wanaoenda kuandikishwa ni zile kaya zinazoishi katika hali duni ambazo zinatakiwa kujikomboa na hatimaye kujiimarisha kiuchumi. Nitoe ushauri kwa viongozi wenzangu, tunapofanya ziara zetu za kikazi katika maeneo yetu, tutenge muda wa kuongea na walengwa na kuwahamasisha kuanzisha miradi ya ujasiriamali ili kukuza vipato vya kaya zao na kuwa na akiba ya kujikimu ili hata pale ruzuku inapochelewa au kusitishwa wawe wamejiwekea msingi bora. Tuwaulize hatua waliofikia kutoka kuanza kupokea ruzuku. Tuwapongeze waliofanya vizuri, lakini pia tutoe maelekezo kwa ambao bado wanasuasua na wanaotumia ruzuku nje ya malengo ya TASAF na kwa mambo ambayo hayawatoi kwenye hali duni. Tusipofanya hivi, hata wale ambao wataenda kuandikishwa katika kipindi hiki bila kufuatiliwa mara kwa mara na kupewa ushauri wa kuanzisha miradi ya ujasiriamali wataishia kutumia ruzuku zao bila mipango ya kujiondoa kwenye umaskini na hivyo kufanya lengo la TASAF kutokutimia. Baada ya maelezo haya, niwatakieni kila la heri.
Kuweza kumshukuru mgeni wetu rasmi kwa kushiriki katika ufunguzi wa kikao kazi cha kujengea uelewa kuhusu mpango wa TASAF kipindi cha pili awamu ya tatu. Kwanza nichukue nafasi ya pekee kushukuru wewe mgeni rasmi, kwani katika hotuba yako umetukumbusha mambo ya msingi ikiwemo kuhusu kuwapa walengwa waliokidhi vigezo. Nichukue nafasi ya pekee kushukuru, kwani kwa jamii tunayoishi tukipata hiyo elimu na kujua vigezo, wahusika ni pamoja na waheshimiwa madiwani, kwani ndio wanaoishi katika jamii Na pia ndio wanaojua hata changamoto za wale walengwa. Nichukue nafasi ya pekee kukushukuru wewe mgeni rasmi kulikumbusha hilo. Lakini pia nichukue nafasi ya pekee kwani umesema elimu itolewe ipasavyo. Nakushukuru kwa hilo mgeni rasmi kulikumbusha, na ni kweli kama watasaidiwa walengwa bila kupewa elimu, hatutawakwamua kutoka hali ya umaskini na kuwaleta katika hali ya nafuu. Pia nachukua nafasi ya pekee pia kushukuru. Lakini mgeni rasmi, nichukue nafasi ya pekee kuwashukuru mkurugenzi wa TASAF pamoja na timu yake kwa kutupa elimu, kutushirikisha pamoja na waheshimiwa diwani na maafisa ugani, kwani maafisa ugani pekee inakuwa ngumu kwa sababu waheshimiwa diwani ndio wanaoishi na jamii husika. Sina maana kwamba umekosea kuwaita maafisa ugani, na wapongeza kwa hilo, lakini natambua kwamba maafisa ugani ni wataalamu ambao wanatakiwa kufanya kazi popote pale, wanaweza kuhama kituo kimoja na kwenda kituo kingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia nichukue nafasi ya pekee hasa katika ushauri ambao umetushauri kwamba tutenge muda wa kuwatembelea walengwa. Na kupongeza sana kwa hilo, ni jambo la msingi, kwani kuwasaidia, kuwapa miradi, lakini pia kujua ni namna gani wanaendeleza ile miradi au ni namna gani inawasaidia au ni changamoto gani wanazokumbana nazo, haiwezi kutusaidia. Kwa niaba ya halmashauri ya wilaya ya Mbozi na kushukuru sana, lakini pia nichukue nafasi ya pekee kuendelea kutushauri na kutupa maelekezo pale inapobidi.
Kwa mpango wa kunusuru kaya maskini. Kwa sasa ilikuwa tafsiri jinsi ilivyokaa, lakini nimeona kwa programu hii ambayo sasa tunaenda kuitekeleza ni nzuri, na naomba nikasome ka kipengele haka kadogo tu ambako na mimi kamenibariki, na naamini hata hawa wawezeshaji wetu kule kwenye vijiji wakiyaweza kuyacapture haya na kwenda kuyafanyia kazi, tija itaenda kuonekana na migogoro isiyokuwa na maana katika maeneo yetu, baina ya viongozi wa kisiasa, baina ya wanajamii wenyewe, baina ya makundi mbalimbali katika jamii zetu tunazoziongoza, tunaamini itaenda kuepukika. Programu hii imeeleza hapa kuwa maudhui ya kipindi hiki ni kuwezesha kaya walengwa kutumia fursa za kuongeza kipato. Haya ni maneno ya muhimu sana na ambayo kila mtu nafikiri baada ya hapa lazima ayaweke kwenye fikra zake na kwenda kuyafanyia kazi. Yaani twende tuibadilishe jamii, pamoja na kuwa tunawapa fedha za kuwawezesha, lakini tuondokane na ile dhana ya umaskini, umaskini, umaskini. Tukishaiondoa hiyo dhana, hata ile migogoro mingine yote, sijui kwa nini wajane hawapo, sijui kwa nini huyu hayupo, kwa nini kiongozi hayupo, zote zinaenda kuondoka kama dhana hii itakwenda kueleweka vile ipasavyo. Lakini pale mwishoni wameeleza kuwa tunatumia fursa kuongeza kipato, huduma za jamii, lakini na kuwekeza katika kuendeleza watoto wao. Ili jamii yetu iweze kuendelea, tunaamini kuna umuhimu mkubwa wa kuwekeza kwa watoto. Sisi sote tuliopo hapa, tuliobahatika kuwemo humu ndani, kama uwekezaji mkubwa usingefanyika kwenye jamii zetu, kwa wazazi wetu, kwa wanafamilia wetu, kwa wanaukoo wetu, leo tusingekuwa hapa wote. Kama uwekezaji usingeweza kufanyika kwetu sisi tukiwa tuko kuanzia kule kwenye childhood, kuanzia kwenye ngazi ya utoto kabisa, uwekezaji usingeweza kufanyika, maana leo tusingekuwa na uwezo wa kufika hapa. Mimi George Msiani nisingekuwa na uwezo wa kusimama hapa kuja kuahirisha shughuli hii ya leo. Sijui mnanipata? Kwa hiyo sasa dhana hizi tukizichukua na tukaenda kuzitransform, tukaenda tukatransform jamii zetu huko kwenye maeneo yetu, tunaamini programu hii ya TASAF itaenda kuwa ni yenye tija na itaenda kuokoa jamii zetu. Tuliona zile changamoto mbalimbali, watu wakipata TASAF kwenye jamii zingine mtu anaenda kuongeza mke, yaani kwa sababu mtu anajua mwezi fulani anaenda tarehe fulani anaenda kupokea malipo, basi ndio tarehe ya kuongeza nyumba nyingine. Yaani huku tunatafsiri kwa 20,000, 30, 50 ni ndogo, lakini yeye anachukua ile ni fursa ya kwenda kuongeza mke. Kwa hiyo tukienda kuielimisha jamii, naamini ndugu zangu Wanambozi, tukienda kuielimisha jamii ya Wanambozi na tukienda kushirikiana na kushikamana sisi sote, tunaamini kazi ya wawezeshaji ni kazi nyepesi sana. Yaani hao wawezeshaji watakuwa na kazi nyepesi, Kweli kweli. Leo nimeona, nilikuwa naangalia pale kwenye mahudhurio, zaidi ya 90% tumehudhuria, kwa sababu halmashauri yetu ina madiwani 42. Mpaka dakika ya mwisho nasoma pale tulikuwa 37. Kwa hiyo zaidi ya 90% ujumbe huu tumeupata vilivyo. Kwa kama kutakuwa na upotoshaji ni mdogo sana. Lakini ukitoa ile idadi kwa idadi ya wabunge, maana utakuta ni watu wawili tu ndio ambao hawapo. Kitu ambacho tunaamini mambo haya yataenda kuwa na tija. Lakini kwenye maeneo ambayo madiwani wa kata hawapo, tunaamini viti maalum mpo, mtaenda kuwasaidia wenzetu. Wawezeshaji wanapokuja kule, basi mshirikiane nao. Lakini nitoe angalizo tu kwa wawezeshaji wetu, mnapofika kwenye jamii zetu mtushirikishe. Kwa leo tuna shughuli hii, ili sasa lawama zitakapokuja baadaye ziwe ni za kwetu sote. Tukikosea, tukiharibu Mbozi, tuharibu sote kwa hapa moja. Ikionekana kuna watu tulioweka ambao sio, basi ziwe ni za kwetu wote. Lakini msifike tu kule, yani mnakisia kwa leo niko Nanyala, mwenyekiti wa halmashauri leo hayupo. Kwa hiyo basi mnipe hata taarifa. Mimi ukinipa tu taarifa na mimi najua na miundombinu yangu kule. Si mnajua? Kule wengine pamoja na kuwa lambalamba walipita na kutoa vile vibuyu, lakini tuna mifumo yetu ya kukusanya taarifa kule. Kwa hiyo ukiwa unakuja tu, basi mimi pale kwenye eneo la mkutano naweka antena yangu. Hata kama niko Vwawa naendelea kuyapata yote yanayoendelea kwenye mkutano kule. Kwa hiyo mtushirikishe. Yaani msione tu kwa sababu figa ya huyu diwani wa kata haipo, basi mkaamini usinipe taarifa. Kwa hiyo nikikuta mimi umekuja hujaniambia na umefanya kitu mmoja kalalamika, mimi nakikuza mara mbili, si unajua hizi siasa ilivyo na nguvu. Kwa hiyo matokeo yake program inaonekana ina mapungufu. Kumbe tu ni jambo dogo, kushirikishwa tu. Tena ambako hakuna gharama, siku hizi kuna vifurushi. Hakumalizi hata bando. Mheshimiwa anakuja leo kata ya Nanyala, anakuja kwenye vijiji viwili. Leo ni siku ya malipo. Wananchi wako bwana, hebu chonde chonde. Kwa hiyo inapokuja tunapata taarifa kwenye vile vikao vyetu vya robo kwa kuna kaya kadhaa ziliondolewa, na mimi nakuwa najua. Na umemaliza unasema bwana nashukuru kwa ushirikiano, au leo wananchi wako kadhaa hawakuweza kufika. Hebu tunaomba utusaidie kuongeza msukumo ili watu wasiende kuondolewa kwenye mfumo. Unaona? Kwa hiyo naamini tukifanya hayo yote kwa pamoja yatatusaidia kutuunganisha, lakini kuleta ufanisi katika programu hii ya TASAF.
Kwa majina naitwa Emmanuel Lwanzo, natokea TASAF makao makuu. Nipo Mbozi kwa ajili ya kusimamia zoezi la uandikishaji na utambuzi wa kaya maskini katika vijiji vya 30% vilivyobakia katika sehemu ya pili ya mpango wa kunusuru kaya maskini. Tuko Mbozi kwa ajili ya kutekeleza mradi huu na tunategemea kuzungukia vijiji 58 ambavyo vimebakia kutoka kwenye sehemu ya kwanza, lakini pia kwa mkoa mzima wa Songwe tuko tunazindua leo TASAF sehemu ya pili katika wilaya zake zote tano. Ina maana kwamba ni Songwe, Mbozi, Momba, Ileje na Tunduma TC. Lakini tuko hapa kwa ajili ya, kwa sababu hapa ni mkoani na kuna mkuu wa mkoa na katibu tawala wa mkoa, kwa hiyo tunatekeleza mpango wetu na tunauzindulia hapa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunategemea kuwa na mazoezi mawili makubwa, ambalo zoezi la kwanza ni mafunzo. Kwanza tujenge uelewa kwa wahusika wenyewe ambao ni wafanyaji kazi wetu, wawezeshaji ngazi ya halmashauri, lakini pia tujenge uwezo kwa watu ambao wanaishi na wale wananchi ambao tunaenda kuzitambua hizo kaya ambao ni madiwani. Wakishaelewa madiwani, inakuwa ni kazi rahisi na jamii pia ikatuelewa. Lakini pia wakuu wa idara wanasimamia idara mbalimbali katika halmashauri, ambazo hizo idara zinagusa moja kwa moja maisha ya wananchi wa kawaida, hasa wale maskini wetu ambao tunaenda kuhudumia. Hivyo basi ni muhimu na wenyewe wakapata hii elimu kwa ajili wakajua nini tunaenda kufanya katika wilaya yao na nini tunaenda kutekeleza. Hiyo ndo overview fupi ya kwani tupo hapa Mbozi tunafanya.
Lakini umegusia, je, ni makundi yapi ambayo yameingia moja kwa moja kwenye hii program?
Kwa kimsingi ukizungumzia makundi, tuna kundi moja ambalo ni kaya maskini ambazo zimekidhi vigezo vya kuwa kaya maskini. Na huu mfumo wetu wa ufanyaji kazi wa kutambua hizi kaya maskini ni ushirikishwaji wa wananchi. Wananchi wenyewe wanatengeneza vigezo, wanasema kulingana na vigezo vya kijiji husika au sehemu husika wanayoishi within the locality. Wakishatengeneza vigezo, watapendekeza majina kwamba tunafikiri fulani na fulani analilai au vigezo hivi anaendana navyo. Hivyo basi mkutano mkuu maalum wa kijiji utampitisha, na baada ya hapo taratibu zingine zitatangazwa katika vijiji vyetu husika na zitaendelea kuchukuliwa hatua kama tulivyojipanga.
Lakini tunataka kujua pia, umezungumzia watu wenye nafasi za uongozi hawatakiwi kuingia moja kwa moja kwenye kundi hili la kaya maskini. Hebu tupe Ufafanuzi hapa, kwa nini unasema hivyo na experience iko wapi?
Kwanza nianze na experience. Ukizungumzia TASAF sehemu ya kwanza, awamu ya tatu sehemu ya kwanza, tulikuwa tuna changamoto ya hawa viongozi wetu katika jamii. Unakuta mtu mwenyekiti yupo kwenye mpango wa kunusuru kaya maskini. Unamkuta mtu kwenye kijiji, let's say ni diwani, mke wa diwani au mtoto wa kiongozi, na anaishi kwenye familia ya mtu ambaye ni kiongozi. Na sisi kama tunavyojua katika jamii zetu za Kiafrika hasa ya Tanzania, mtu anapokuwa kiongozi ana kitu ambacho anaweza akakiposesi katika maisha yake, anaweza akakimiliki. Lakini mkabala na hilo, mtu atawezaje kuwa kiongozi wakati huo yeye ni mnufaika wa mpango huo? Kwa hiyo hataweza kujadili na kutenda haki hasa kwa wale ambao watakuwepo wananufaika na ule mpango. Lakini pia experience nyingine inaonekana zile siri zinakuwa zinavuja sana, kwamba mtu anakuwa kiongozi at the same time anakuwa mlengwa. Sasa tunakuwa hatupo accountable, hutaweza kumwajibisha yule mtu endapo atakuwepo kwenye mpango, at the same time atakuwepo kiongozi, utamwajibisha vipi? Ukienda kujadiliana tuchukue hatua kwa masuala yanayohusu mpango, yule atasema atatetea maslahi yake binafsi. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna maslahi binafsi yatatokea, na sheria na taratibu, kanuni za viongozi wa umma haziruhusu watu kushiriki hayo mambo. Wao wanatakiwa wabaki tu kuwa viongozi, waongoze wale wananchi ambao wamewachagua. Kwa hiyo ndio utaratibu mzima ambao tumejipanga. Experience inaonyesha hawa viongozi wakiwa kwenye mpango wa kunusuru kaya maskini, kuna kero ambazo haziishi. Unakuta wananchi wana kero lakini hazitatuliwi. Lakini pia unakuta yule kiongozi ana maslahi yake binafsi, amependekeza watu ambao wanawataka yeye, ambao hawana sifa kwanza, lakini amewaacha wale wanaostahili. Kwa hiyo hatutaki kuacha wale ambao wanastahili tukachukua wasiostahili.
Kwa majina anaitwa Twambilile Solomon, ni afisa ufuatiliaji wa TASAF, nafuatilia shughuli za TASAF kwa halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Kama mlivyoona leo, ndugu waandishi wa habari, tulikuwa tunafanya uzinduzi rasmi wa utekelezaji wa kipindi cha pili cha TASAF awamu ya tatu. Katika utekelezaji huo tumewajengea uwezo viongozi mbalimbali, madiwani, wakuu wa idara, wawezeshaji, lakini pia na nyinyi pia waandishi wa habari, ili muweze kutoa taarifa ambazo ni sahihi. Kwa siku ya leo tumehusika sana katika kuzindua, lakini zoezi la uzinduzi linaenda sambamba na zoezi la utambuzi wa zile kaya. Tunakwenda kutambua zile kaya kwa 30% ya vijiji vilivyobaki. Ukiangalia kwa awamu ya kwanza tumetekeleza 70% kwa vijiji 76 kwa awamu ya kwanza. Kwa saizi tunaenda kumalizia vijiji 51 ili kukava halmashauri nzima ya wilaya ya Mbozi. Kwa hiyo kila kijiji kitakuwa kwenye mpango. Sisitizo katika swala hili sana sana tunawasisitiza wawezeshaji, kwa sababu watakaoenda kuwezesha huko kuzipata hizo kaya ni wawezeshaji ngazi ya halmashauri, ambao tunawasisitiza waweze kufuata vizuri miongozo iliyotolewa na mafunzo yatatolewa kwao kwa siku 5. Kuanzia kesho tutakuwa na mafunzo na hao wawezeshaji, kuwajengea uwezo waelewe ni mchakato upi ambao wanakwenda kuufanya kwa kufuata miongozo ipi, taratibu zipi, ili waweze kupata zile kaya stahiki. Kwa sana sana njia watakazotumia ni ushirikishwaji wa jamii kupitia mikutano. Kwa bado tutategemea sana jamii ihusike. Kwa hiyo kutakuwa na mkutano wa ndani ambao utahusisha viongozi wa vijiji kwenye kijiji husika. Pamoja tunapoongea viongozi wa vijiji tunamaanisha wale wajumbe wote 23, wajumbe wa halmashauri ya kijiji pamoja na mtendaji na mwenyekiti. Kwa hiyo kutakuwa na kikao cha ndani hicho, wataeleza dhana nzima ya zoezi hili la utambuzi. Baada ya hapo watatoka nje, mkutano wa jamii nzima sasa. Mkutano mkuu wa kijiji mahali pale. Kwa hiyo wataeleza pia lengo ni nini na kuwasisitiza kwamba kaya ambazo zitatambuliwa pale ni zile zenye vigezo. Kwa jamii yenyewe ndio itahusika katika kuainisha vigezo vya umaskini katika eneo lao. Hawataambiwa kwamba tunahitaji kaya zenye kigezo 1, 2, 3, lakini tutaifanya jamii iseme kwamba kwa mazingira yao pale wao mtu mwenye hali duni wanamtambua kwa kigezo kipi. Kwa sana sana tunategemea jamii huko kijijini iseme kwamba huyu anastahili, huyu hastahili. Kwa baada ya hapo kutambua, majina yatapatikana kwenye mkutano mkuu wa kijiji na yatathibitishwa.
Na baada ya hapo mwezeshaji huyu atatembea nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuandikisha kaya hizo ambazo zitakuwa zimetambuliwa.